Sawa.
Mwingine kana change kabla hajafika.
Yaani unapomaliza hivi unatakiwa uipige kitu.
Ina maana anakuwa kama ana tamaki yani.
Hivi.
Kama ala kumbe hapo pako hivi.
Hapo sawa.
Bado hapo amekosea. Haitaki gari simame.
Kupiga kaseti ya
Wewe.
Eti kaseti.
Eti amepiga kaseti.
Unaona kama
Yaani ndio tunavyotaka.
Basi hamna gari. Basi hamna gari.
Sisi huu mlima tuliupanda dakika 5.
anakuwa na
Niko na jamaa.
Kutoka kule chini. Utoke na mbili. Kona pale ulale naye. Hamna.
Wewe Jackson hapa hivi. Ndio nawaambia kwamba sasa hivi ungekuwa unaendesha wewe tungekuwa kule.
Tungekuwa tofauti na gari
Dakika 5, tulipanda dakika 5.
Umesikia?
Kwa watu wanaogonga pia hapa
Yule mbwa hafai. Unakuwa na hofu. Hiyo hiyo.
Imegoma! Asante, asante, asante.
Hadi kochi imenuka.
Asante baba mkwe.
Mwambie
Baba mkwe, mwangalia DC roho haipo. DC shikilia, DC shikilia.
Umeona tahadhari zilivyo nzuri? Unasema Liombe, unasema Mwasongole muoga. Mimi nafahamu. Umo. Na ni kweli kwanza madereva
Yaani DC amevaa t-shirt. Roho inadunda hapa, t-shirt inafanya hivi. Inafanya hivi. Ni muoga.
Tutakuta.
Ile kule. Tutengeneze majiko huku.
Dakika 5.
Na mwenye gari alikuwa amechukua mkopo hajamaliza kulipa. Nimeisoma hiyo. Asante, asante.
Ili upunguziwe mali hakuna.
Anataka mpunguzie mali.
Tena.
Baba mkwe wako mwenyewe temperature hapo iko juu. Na akifika pale utasikia kichwa kina nyuma afu utaniambia.
Hamna. Kuna difropa baba kamua.
Kwani Mwasongole, unakumbuka kipindi kile tunaenda Kala? Si hivyo hivyo. Uko rofi njiani nini?
Ni shida. Mbona wako na Land Cruiser pale Kala kaanza kusumbua.
Hapo sasa chape mbili hapo.
Hadi akamwaga na malaria.
Asante. Umemkopesha Mwasongole, alikuwa anasema eti ubadilishi. Nimeisikia baba.
Wampembe alitaka kulia
Alitaka kulia. Anataka
Asante, asante. Wewe. Umekisikia kibuyu? Umekisikia? Unanikuna huku baba. Umesikia kibuyu mzee?
Sikia mambo.
Umekisikia? Asante sana.
Hapo mzee kwanza imefika ile ngoma. Yaani katika gari hizo zielewaka, ile gari ilielewaka.
Nasikia sasa hivi ndio mashine kinanda.
Yaani ile mashine tukija kusahau.
Mwaka 75 babake Kilibuni nilimkutaga huko. Tulipaga lift kipindi hicho. Tupe na zile Fiat.
Babu wakati haujazaliwa.
Yaani wewe tusingemuokoa mzee wako usingekuwa duniani.
Rangi ya sasa.
Ndio walikuwa wanakataa kwamba sio gari yao.